Mtoto wa shule amegonga.
Kashafunikwa kitambo.
Au
Oh, gari gani iliyogonga ile kule? Hii.
Alogonga ni mwenye lori yule au
Sasa anaiba kwa sababu gani?
Ili ya gari la kule.
Hili ndio logonga.
Ndio unavyosikia.
Dereva akakimbia.
Kwa hiyo gari logonga ni wawili wawili. Sasa kuiba njaa tu.
Kama kile kaiba ni nini?
Unaiba sehemu kama hii ya kitu gani?
Kuiba watu washazoea hao dadangu.
Ndio maana wanashindwa kuokoa hata watu wanawahi kuiba.
Sasa mafuta si hela ile.
Kapasuka kichwa kabisa.
Nani?
Huyo dogo mwenyewe amepasuka kichwa kabisa.
Sasa mwanangu anakufunua.
Wapi?
Wewe mwenyewe kakimbia.
Sasa dereva akae na yeye unamtatiza. Kamuue sipati mbali. Sasa anang'ang'ania nini bado arudi nyuma?
Sasa umjui tatizo chapa sio vipi?
Kwa babu, cheze basi.
Oh.
Mazingira jao hapo.
Tucheze. Tucheze. Kwani apige kwani apige defender.
Sasa defender kaenda skala shafika.
Hapo wapi?
Sijui shule ya wapi.
Kwani kama pamoja?
Huyo dogo kichwa kimepasuka.
Ah, mimi siangalia. Sio kimepasuka, hamna mtoto yule.
Eh, yani yule kakanyagwa.
Eh, yani Mungu aisee, huyo ndo mwenye nani. Alombeba si huyu. Sema hapo sana
Naiona ya uchungu hapo.
Na watu washaponza na mama duba mafuta kwa moa hapo washaondoka.
Yote ni mipango ya Mungu.
Watu wanaendesha ovyo kila siku.
Mwenyewe nimetoka kupata ajali kule.
Gari yenyewe watu washang'ong'oa kila kitu humo ndani.
Hakuna kitu,
Niliburuzwa na pikipiki afu alodondoka pikipiki.
Mzetu babu.
Mungu anatisha.
Kama nini?
Unakuta mwingine anaenda kuangalia.
Huyu mwenye gari kaonekana kwa kimbia.
Kakimbia.
Bwana kakimbilia wapi dakika moja?
Kwenye gari.
Gari si la moyo.
Dereva kapandisha kwenye
Eh.
Wawili wadumu.
keli pale.
Kapandisha kwenye ligari.
Kwenye keli kapandisha.
Wamemkimbiza raia.
Kuna baba amembeba hivyo akamwambia utakufa, akampandisha mule akaondoka.
Eh, huyo amekaa amepeleka polisi. Ni bora ufanye hivyo.
Na pale angeuliwa pale amepigwa.
Amepigwa.
Sura yote imevimba.
Kwani hata hapo alioua gari hii gari ipi?
Si wewe uoni?
Gari ndo hii.
Lile lori pale limesimama si nalo vipi?
Ile gari limesimama linasaidia, lakini kwa sababu pale aliposimamisha hivi magari hawezi kwenda hivyo wala hivi.
Limeshuhudia ajali Alafu inaonekana mtu kaishuhudia ajali vizuri.
Yaani na maana huyu ndo alosimama, huyu mtoto apite, huyu.
Nani? Alafu hii hapo ndo mbaya sana ujue. Unakuta una gari moja limesimama, unaona pitisha hivi, mwingine huko anapita. Sasa mbona kama tatu wawili? Hiyo ndo mbaya hata mimi.
Nani?
Kashika kazoea yule kazuia fence.
Unasikia? Unasikia? Hiyo siku niliogundua na nani na pikipiki ilikuwa hivyo, gari la upande huko limesimama, afu mimi natokea tu na huko pikipiki limejitungua. Mungu akupanga chochote. Unakuta amedondoka yeye na abiria yake, mimi afu yeye amechubuka sana, mimi nimechubuka kidogo.
Kimbia umbali mrefu. Chini ya
Ana ng'olo.
mwanaume.
Shamsi Ali anaitwa mtoto Shamsi Ali, ukoo wake wa mwisho ndio hujatambulika, lakini mtoto anaitwa Shamsi Ali. Watu washapindua magazeti na nini na zake kwa sababu Shamsi Ali. Sio ukoo wake wa mwisho ndio alijulikana na
Mzee Ali yule mzee Shamte pale unamjua?
Shamsi gani?
Pale karibu na kwa Malando pale.
Sasa sijui ndio yeye naye alikuwa anavuka na kuja hivi.
Ndio. Pale karibu na kwa Malando pale kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Shamte.
Anakwenda hivi. Huyu alikuwa anakwenda hivi.
Ana mwanae mmoja anaitwa Ali Shamte.
Na ndio maana unaona ile nusu na nusu lake gari alitakiwa naye gari angeingiza huko. Kwa maana mtoto kama akampata sasa huko.
Inawezekana mtoto wa Ali Shamte baba yake anafanya fanya shughuli za ujenzi ujenzi.
Unajua ukoo ndo utakuja sasa. Angalia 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 angalia.
Hiyo gari yenyewe sio kama hata itawaka. Sidhani kama itakuwa na betri yenyewe. Hajatoboa betri yenyewe. Watu wale watakuwa na haraka sana kwa wale. Kwa hiyo naona na 30 30. Gari ndio anaambia 30. Mheshimiwa, na ajali mzinga huku mwanangu, kama upo jirani wewe shuka tu tembee kwa mguu hapo. Nipo kwenye ajali hapa, ngoja nije hapo basi.
Hapo unaipata vizuri. Mimi muda ule wale wanaiba mafuta ndio nitaka nichukue kwa naogopa.
Kwani
Ah, ungewachomesha wale.
Eh?
Ungewachomesha.
Ndio.
Sawa waliotupia YouTube wewe.
Mama dereva alikimbia ndio maana.
Dereva, yani dereva yule pia msenge. Yule pia msenge. Kagonga muda watu wamejaa hapo, eti ndipo anataka kuanza kutoroka taratibu taratibu, eti anatembea hivi.
Wewe kalewa yule.
Yaani watu wamejaa hapo, yeye bado kasimama tu, alafu baadaye ndiye anatoka taratibu taratibu. Watu wakamuuliza wewe mbona unatoka toka wewe nini?